Haya sasa, shughuli ndo hiyo. Klabu ya Simba rasmi umekata utepe wa hamasa kuelekea mchezo tarehe 29 robo fainali hatua ya kwanza Simba dhidi ya National Ahly. Hamasa hii imefanywa karibu kabisa mpakani na ikulu ya Mama Samia Suluhu. Hivyo Simba amefungua hamasa ikulu ya Dar es Salaam Magogoni. Shabiki wa Simba, mjukuu wa hayati King Majuto, yeye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba. Tuambie hamasa kuzinduliwa ama kukata utepe ikulu ya Dar es Salaam unazungumziaje?
Kwanza ni hamasa kubwa sana Tanzania, haijawahi kutokea, na wengineo nadhani yani wanaumia hamasa hii kufanyika hapa Ikulu Magogoni. Nadhani wengine wataiga kwa hamasa hii, wao waendelee kuiga, ila hamasa ya Simba Sports ni hamasa kubwa sana, na ikiwa semaji letu Ahmed Ally ameongea maneno makubwa sana kuhamasisha mashabiki wote, matawi yote, kwamba tuweze kuwa wamoja na tuweze kujiandaa katika mchezo wa Al Ahly ili kuweza kupambana naye kwa sababu ni mkubwa, ni National Ahly ambaye amechukua makombe mengi, ila yeye ni mkubwa kama yeye. Heshima tunampa, lakini kwa Benjamin Mkapa hawezi kutoboa.
Sasa imekuwa ni kawaida yenu kucheza na Al Ahly, lakini changamoto imekuwa ni kuwaondosha kwenye mashindano. Mnakwenda kukutana naye kwenye hatua ya mtoano kama ambavyo ilikuwa kwenye African Football League. Kwa upande wako, matumaini na matarajio yako ni yapi hasa msimu huu?
Matumaini yangu mimi nasema kwamba mwaka huu na msimu huu Simba inatoboa kuingia nusu fainali. Simba itafanya kazi kubwa kumpiga Al Ahly kama alivyopigwa Jwaneng Galaxy, na Simba ikiwa ipo imara na ipo inajifua katika mchezo huu.
Bana, nataka uniambie kitu kimoja. Bana master, samani, njoo mara moja kuuza kitu. Samani. Wala usikae kwenye kamera kama uko comfortable. Bana, wewe mwenyeji maeneo haya eh? Bana, nitafutie shabiki wa Yanga ile eneo ile ambaye mfanya biashara, shabiki wa Yanga unayemjua wewe yani. Afu niletee. Nje tuje tuongee.
Aje
Shughuli imezinduliwa hapa, lama naye atupe dawa kidogo. Sasa
mimi simogopi.
yoyote leta. Hata mwanamke mwanaume leta.
Shughuli sio yake, hawezi kuja.
Bwana, sasa kitu kimoja. Tayari kuna agizo la serikali
Ndio.
kuhusiana na mashabiki wa Simba na Yanga.
Ndio.
Mashabiki nyinyi wa Simba ni marufuku kwenda kuwapokea Mamelodi na kuwasupport. Mashabiki wa Yanga pia ni marufuku kuwapokea National Ahly na kuwasupport. Ukivaa jezi ya National Ahly wewe Yanga uwe na passport ya Misri. Na wewe wa Simba ukivaa Ubuntu uwe una passport ya Afrika Kusini. Nataka uniambie agizo hili kwako unaliona lina afya na tija kwa ushabiki wa Simba na Yanga?
Mimi nasema kwanza katika agizo hili, unajua ushabiki ni mkubwa sana katika timu hizi mbili. Kwa hiyo mtu anapoambiwa asivae jezi ya Mamelodi au Al Ahly, kiukweli itakuwa ni vigumu sana kwa mashabiki wa Tanzania. Agizo hilo kama limetolewa kwa serikali, watu watalisikiliza, lakini kwa watu ambao ni mashabiki ambao tunajijua ama wapo Tanzania hapa, kiukweli sidhani,
Kwa haiwezekani.
haitowezekana.
Kwa mwanangu nitegemee umempata? Hataki basi, kama hataki sio lazima. Kuna hela hapa, kama hataki basi. Kwa hiyo ndio kuniambia unanihakikishia kwamba swala la Ndumbaro haliwezekani, maana yake utavaa jezi ya Ubuntu kama kawa.
Sasa jezi nimenunua mimi kama mimi, sawa. Mimi nitafuatisha agizo alilolitoa mheshimiwa, lakini kwa watu wengine, kwa sababu binadamu tupo tofauti, hata umwekee bango kwamba hapa usipite, yeye atakuwa bado asikii. Kwa hiyo mheshimiwa kama amelitoa, kwa wengine watalisikiliza na wengineo itakuwa ni mtihani kutokulisikiliza, sawa. Na maagizo mengine ambayo yaliotolewa na serikali, sisi tunashukuru ni maagizo ambayo ni mazuri kulingana na timu hizi kubwa ambazo zitakazokuja kucheza katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini mengi na mengi sio sisi hayatuhusu, yanawahusu watu wa upande mwingine,
Yaani inahusu Yanga. Using'ang'ane maneno, tuko baharini hapo. Usiangushe maneno.
yani
Linahusu nani? Yanga au nani?
yanawahusu watu wengine, sisi hayatuhusu hayo maagizo.
Si mjukuu wa King kabisa, unaogopa kuongea maneno kwa wazi kabisa.
Hayo yaliyotolewa mengine ni maneno potofu, kwamba unakuta
Bwana, unaweza kutoa maoni kidogo?
maoni gani mwanangu wewe
Mzee wako mzito. Shughuli imezinduliwa hapa kwenu, yani watu wa Simba wamezindua hapa kwako. Nataka utuambie maneno hata dakika moja, unachukuliaje? Unaweza kuzungumza kidogo? Shusha mzigo chini.
asishushe hivyo hivyo,
Hivyo hivyo. Basi baki.
njoo hapa kidogo tu unaongea afu unaondoka.
Abara basi ndugu yangu kafanya biashara. Ulikuwa unazungumza ujumbe huu sio wa kwenu, ni ujumbe wa watu wengine.
Kwa sababu unajua kuna watu wanaojitambua na kuna watu ambao hawajitambui.
Simba inajielewa ikiwa inacheza na timu kubwa barani Afrika katika uwanja Benjamin Mkapa. Simba inakuja kwa uzuri, mashabiki wanaingia safi na salama, wanatoka safi na salama ikiwa ulinzi upo. Lakini kuna watu wengine ambao wanajifahamu na wanajitambua, wao ni watu wa kuvunja mageti, wao ni watu wa fujo. Kwa hiyo ndio maana agizo likatolewa mapema ili yasitokee ya kuvunjwa mageti na watu wanaopenda kupitia milango tofauti, basi agizo hilo lipo na hilo agizo linawahusu watu ambao wanaofanya hivyo.
Bwana mjukuu wa King Majuto,
Yeah.
kwa hiyo wewe unahakikisha kama mnashinda, si ndio?
Tunashinda vizuri. Ushindi kwa Mkapa tunashinda kwa sababu Simba imejipanga na Simba ipo imara na imesimama. Simba ina uchu kutoboa katika michuano hii na kuingia nusu fainali.
Asante.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mnali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.